Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يقول المولى سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Ijumaa Jumatatu iliyopita, ambapo tulikuwa tunaelezea masala yanayohusiana na asihru, uchawi, na tukaeleza
Tukaelezea asihru lmarad, kuna uchawi wa kuumwa, mtu anaumwa bila kupimwa, lakini anaumwa bila aina ya uchawi. Kuna watu wanarogwa muda wa saa 10, lakini vile vile kuna asihru nazif, kuna uchawi wa kutokwa damu mfululizo. Kuna watu wanatoka mkojo, siku ya kuacha au siku zake zinakuwa hazieleweki, leo anatoka kesho anataka.
Asihru nazif inaitwa.
At-ta'til maana yake ni kuharibika kwa mambo, biashara haziendi, mambo hayaendi, ukienda kumkopa mtu ukopesheki, biashara ya watu inaenda vizuri, ukiingia wewe tu biashara inaharibika. Yaani wewe unakuwa unogi kwenye mambo yako. Unaweza ukawa na hela 10,000 saizi hapa, pengine ikifika saa 2 uelewi imeenda wapi. Unaenda kuchukua mkopo mahala, nikopeshe milioni bwana, nitakurudisha baada ya mwezi nifanye biashara. Biashara inakufa na milioni ya watu urudishi. Mwisho wa siku unagombana rafiki yako. Hiyo inaitwa asihru ta'til, yani hakuna unachokifanya kwenye maisha kikanoga. Lakini pia kuna asihru rabt, tulisema kuna sihiri ya nguvu za kiume. Kuna watu wanarogwa nguvu za kiume wanakuwa hawana. Hili nao ni changamoto ipo kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kuna hiyo sihiri ipo inaitwa asihru rabt, ni uchawi wa mtu anarogwa anakuwa hana nguvu za kiume kabisa, hana nguvu za kiume kabisa, ni aina ya uchawi. Lakini tukasema kuna asihru ta'wima, aina ya uchawi ya mimba kuporomoka, yani mwanamke anakuwa hashiki mimba. Mimba ikiingia tu inakaa mwezi wa kwanza wa pili imetoka, au mwezi mmoja mimba inatoka, inakaa miezi minne mitano mimba. Ni asihru ta'wima. Hii ni aina ya uchawi ambayo ipo inatumika na baadhi ya watu wanafanya hivyo kuwafanyia watu ushirikina wa sampuli hiyo. Lakini vile vile kuna asihru alwaswas, kuna uchawi wa mtu kuwa na wasiwasi, yani mtu analala usiku anakuwa na wasiwasi, akikaa moyo wake unaenda mbio, muda mwingi anakuwa na wasiwasi wasiwasi, au anaweza akaona kama kuna kitu kimepita hivi, yani yuko hivyo. Ni asihru alwaswas hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika surati An-Nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas. Hiyo waswasi Mwenyezi Mungu ameielezea kuwa ni aina ya uchawi ambayo watu wanafanya asihrul waswas. Kwa hiyo hiyo ni aina ya uchawi ambayo ipo. Sasa leo nakusudia kutaka kuelezea jinsi ya kujiponya hasad au shirki au uchawi na namna gani utatumia aya za Qur'ani na namna gani utatumia baadhi ya dawa ambazo zimeelekezwa kisheria na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kabla sijaendelea mbele ili kuelezea jambo hilo, kuna kitu cha muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa aini, kuna kitu kinaitwa kijicho. Hili ni jambo la muhimu sana. Kuna kitu kinaitwa karibu Sheikh, tafadhali makana hapa, karibu. Kuna kitu kinaitwa aini, kuna kitu kinaitwa kijicho. Sasa kijicho ni aina katika miongoni mwa aina za uchawi. Kabla sijawaelezea namna ya kujikinga na kujitibu na kuelezea baadhi ya dawa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamefanyiwa sihiri, wanakuwa na mashaitani, mtu anakuwa na ifriti yuko kichwani, anamuondoaje yule shetani aliyekuwa kichwani na kuwaje namna ya kumuondoa? Kuna watu wanasoma wewe ruqya, lakini haondoki yule. Sasa ziko baadhi ya dawa zimetajwa kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wanawachuoni, kwa hizo na zenyewe zitumike. Na niombe niweke wazi kidogo hapa nieleweke kwamba dawa hazikukatazwa katika Uislamu. Dawa hazikukatazwa. Asije akatokea mtu akasema dawa ni ushirikina. Dawa sio ushirikina bwana. Mtume anasema likulli da'in dawaun, kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo sio kila dawa ni ushirikina. Au ukiambiwa nenda kwenye dawa la duka dawa za asili kachukue dawa fulani na fulani utumie unywe, ukasema huo ushirikina, utakufa bwana. Kachukue dawa utumie unywe. Au kama ni dawa ya kupaka paka, sio ukasema ni ushirikina ukategemea kwamba mimi nasoma Qur'ani tu itatosha. Mtume utakuja kuona mbele kuna baadhi ya dawa amezitaja kabisa kwa majina na hadithi zilizokuja zikiwa sahihi. Sasa tunaposema aini ni kitu gani? Tunaposema kijicho ni kitu gani? Tumeelezea kuna anwaa shatta, kuna aina tofauti tofauti za uchawi tulizozitaja, lakini tunataka kusudia kwanza kuelezea hichi kijicho ni kitu gani. Kijicho, nakumbuka siku moja niliwahi kuambia ni kile kitendo ambacho mtu akaona neema ya mwenzake kisha akatamani ile neema imuondoke yule mtu. Yani ukaona fulani ana kanzu nzuri, ile kanzu yake ukawa wewe umeipenda, ukasema ah, ile kanzu jamaa, kwa nini nikawa na kanzu ya sampuli yeye? Ile kanzu kwa nini isimuondoke hiyo? Kaipiga kijicho ile kanzu. Ukaitamani pengine iwe ya kwako ile kanzu. Hii ni kijicho hiki kinaitwa.
Au ukaona gari ya mtu ukasema, jamaa ana gari nzuri sana yule, kisha ukatamani ile gari, kwa nini kawa na gari kama ile? Hii ni kijicho. Ndio maana Mtume akafundisha kwamba mtu akiona kitu cha mwenzie kizuri akakipenda aseme bismillahi masha Allah, kwa ajili ya kukiprotect kile kitu, kukilinda ile neema ya mwenzie iliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunapozungumzia kijicho, maana yake ni kuona mwenzako ana neema fulani, kisha ukaiona ile neema ukaisifia au ukaitamani ile neema iwe ya kwako au imuondoke. Maana kuna tofauti, wanawachuoni wakatofautisha, kuna kitu inaitwa hasad na ain. Wengine wakasema unaposema kwamba hasad maana yake ni kutamani neema ya ndugu yako imuondoke, japokuwa wewe huihitaji ile neema. Ana gari unataka imuondoke, lakini wewe huihitaji ile gari, hiyo ni hasad. Wanawachuoni wengine wakafasiri hivyo. Wengine wakasema ain maana yake ni unamuona mwenzako ana neema kisha ukatamani ile neema imuondoke iwe ya kwako, wakafasiri hivyo kuwa ni ain. Lakini taban tunasema ain maana yake ni kuona neema ya ndugu yako aliyokuwa nayo nzuri, kisha wewe ukawa haujaridhia ile neema ya ndugu yako kuwa nayo na haujaiprotect kwa kuiombea dua. Sasa bismillah, mashaallah, fulani ana gari nzuri bwana, nyumba yako nzuri mashaallah. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya hasad na ain. Na iliwahi kutokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuna mtu aliwahi kufanyiwa ain. Yuko sahaba mmoja alikuwa akiitwa Hunaif, Sahal ibn Hunaif. Sahal ibn Hunaif, Mwenyezi Mungu alimpa ngozi nzuri sana. Huyu sahaba alifanyiwa ain au kijicho na sahaba mmoja alikuwa akiitwa Amiru ibn Rabia. Huyo Amiru ibn Rabia yeye alimfanyia kijicho huyu Sahal ibn Hunaif. Siku moja alikwenda mahala katika msafara na Mtume, yule sahaba akaenda akavua nguo akawa anakoga. Kwa kuwa ngozi yake ilikuwa nzuri, huyo Amiru akawa amemuonea gere, kwa lugha ya Kidar es Salaam anasema akamuonea donge, kwamba jamaa mbona ana ngozi nzuri sana, sahaba mzee ana ngozi nzuri sana. Kuna maneno akayatamka kuitamani ile ngozi ya yule ya Sahal ibn Hunaif, yani kwamba na yeye akatamani kuwa na ngozi kama ile, lakini hakusema masha Allah, hakusema neno hilo. Wakati anazungumza yale maneno kuitamani ile ngozi ya yule sahaba mwenzie kwamba natamani ningekuwa na ngozi kama ile, yule sahaba akadondoka chini, akapata ugonjwa kama wa kifafa hivi, akawa anapuputika yule sahaba, akapuputika puputika pale kwenye ile shimo la maji, kama bwawa hivi lilikuwa. Masahaba wenzie wakaenda wakamtoa kwenye yale maji. Walipomtoa kwenye yale maji, wakamfikishia habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana Sahal ibn Hunaif amepatwa na kadhia fulani. Sasa kwa kuwa Mtume alikuwa ni tabibu, Mtume alikuwa ni tabibu, akawa kashajua tayari kwamba huyu amehusudiwa, huyu kafanyiwa kijicho. Mtume akawauliza masahaba, hal tattahimuna ahadan, je, kuna mtu yeyote mnamtuhumu? Pengine kuna jambo amelitamka kwa ndugu yenu Sahal ibn Hunaif? Masahaba wakasema ndiyo, tumemsikia sisi Amir ibn Rabia kuna maneno ameyatamka akiwa anatamani ngozi ya Sahal ibn Hunaif. Akamuiteni. Akaenda kuitwa Amir ibn Rabia. Wewe ulisema nini kwa ndugu yako huyu sahaba mwenzio kuhusiana na ngozi yake? Sasa kweli Mtume, mimi nilimuona amevua nguo nikaitamani ile ngozi yake, nikatamani ingekuwa ya kwangu. Je, umesema bismillah mashaallah? Sikusema. Akamwambia basi wewe umemfanyia kijicho ndugu yako, wewe umemfanyia kijicho ndugu yako. Basi Mtume akaamuru sasa pale yaletwe maji. Yalipoletwa maji mfano wa kwenye beseni, kisha Mtume akaamuru kwamba anawe yule Amir ibn Rabia, anawe mikono yake kwenye kile chombo, anawe uso wake kwenye kile chombo, anawe magoti yake kwenye kile chombo, anawe miguu yake mpaka nusu ya nyayo kwenye kile chombo, achukue nguo yake ya ndani afulie kwenye kile chombo, kisha akaamuru yale maji amwagiwe mgongoni yule sahaba Sahal ibn Hunaif ambaye alikuwa amezimia kwa kitu kinachoitwa kijicho, alikuwa amezimia kwa kitu kinachoitwa kijicho. Kwa hiyo akamwagiwa mgongoni yale maji. Alipomwagiwa mgongoni yule Sahal ibn Hunaif akaamka sasa. Kwa hiyo ile ikawa ndiyo tiba ya Sahal ibn Hunaif kwa kumwagiwa maji kwa yule ambaye aliyemfanyia kijicho ndugu yake ambaye alikuwa ni Amir ibn Rabia, Amir ibn Rabia. Kwa hiyo hapo unaweza kuona Mtume anafundisha tiba ya kijicho. Lakini je, mtu kwa kufanyia kijicho Humjui. Huyu kajulikana Amir ibn Rabia kwamba alisema maneno fulani, masahaba wakamtaja. Je, humjui? Sasa wanawachuoni hapa wa ilmu ya ruqya akiwemo Muhammad ibn Abdul Wahid, bali kwenye Kashful Asari yeye akasema ikiwa unahisi kwamba ni fulani, basi unachokifanya wewe unakwenda kutafuta hata tende. Pengine unahisi bwana Juma, nahisi huyu huenda akawa hisia zako tu, una uhakika, pengine huyu ndo akamfanyia HASSAD, pengine akamfanyia kijicho huyu. Unachukua ile tende unamkaribisha, bwana tende hii bwana, nampa anakula. Chakula ile tende, ulama wanasema kwamba ile kokwa yake ya tende atakayotema, ile kokwa yake ya tende, basi unaweza ukaichukua ile ukaitia kwenye maji, yale maji yakatumika kumwagia yule ambaye aliyekuwa amefanywa aina, amefanywa kijicho. Yaani lengo iweze kupatikana athari katika miongoni mwa athari zake yule aliyefanya kijicho, ipatikane moja ya athari yake. Kwa hiyo ulama wakataja tende, unaweza ukampa tende, ama ikiwa ni embe akawa amelifunza funza koko likatoka, ukachukua ukatia kwenye maji, unamwagia mgonjwa wako, anakuwa anapona. Na huu mfano wake, hata kuna baadhi ya sehemu watu wanakwenda na watoto kwenye mashughuli sehemu mbalimbali, mtoto wako mnene bonge, mashallah, na afya nzuri. Sasa kuna mtu mwingine eti nimbebe mtoto, sasa nimbebe mtu, anamchukua mwanao anambeba, mtoto kibonge kweli huyu, mtoto huyu hivi bwana mzuri huyu mtoto. Kama hakusema masha Allah, kuna uwezekano mkubwa huyu mtu akamfanyia kijicho mtoto wako. Kwa hiyo kuna watu wanaumwa na kuna watu wanakufa kwa sababu ya kitu kinachoitwa kijicho. Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil aini. Mtume anasema wengi wanaokufa katika ummati wangu wanakufa kwa sababu, yani ukiacha kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiacha mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema bila aini, watu wengi wanakufa kwa sababu ya kijicho. Kwa hiyo kuna watu kumbe wanaumwa, kuna watu wanafilisika, kuna watu wanakufa kwa sababu ya kupigwa kijicho, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil aini, watu wengi wanakufa kwa sababu ya kijicho. Kwa hiyo kijicho na chenyewe ni katika miongoni mwa aina za uchawi. Lugha nyepesi mnaweza mkanielewa. Kijicho ni katika miongoni mwa aina za uchawi, kwa sababu kijicho kinatokeaje? Kijicho kinatokea wakati wewe unatamka jamaa na kazi nzuri. Kama kwa wakati ule kuna moja ya ifritu wa kishetani, moja pengine una shetani amekuvaa, shetani mbaya amekuvaa katika mwili wako kwa wakati ule, basi kitendo kile cha wewe kutamka yale maneno inakuwa ndio sababu ya kupiga kijicho, yani kuhusudika kile kitu cha mwenzio alichokuwepo nacho. Wakati wewe unatamka jamaa na nyumba nzuri kweli, kama wakati ule kuna ifriti mmoja wa shetani mmoja amekuvaa katika mwili wako, ile nyumba inaweza ikaungua hata moto. Kwa hiyo ndio maana unaona Mtume akasema watu wengi wanakufa katika ummati wangu ukitoa qadhaa ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kijicho. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema innal aina yudkhilu ar-rajulu al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra, hakika ya kijicho kinaweza kumpeleka ngamia kwenye chombo cha kupikia, yani kwenye chungu. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akawa na ng'ombe wake, mbuzi wake, kuku wake. Akitokea mtu akipiga kijicho kwenye wale ng'ombe au kuku au mbuzi, akasema da, jamaa na mbuzi wengi kweli, wale mbuzi wanaweza wakajikuta wanaumwa, wakawa unachinja kila siku mmoja baada ya mwingine. Kumbe wakati mwingine hata huku mitaani kuku wetu wakati mwingine huwa hawaumwi mdondo. Naona hadithi ya Mtume inapokuja hapa, wakati mwingine kuku wetu mtaani sio kideri, wakati mwingine kumbe kuna mtu kapiga kijicho kwamba jamaa na kuku wengi kweli, basi unashangaa tu kesho kuku wanaanza wanadevela hivi, unachinja mmoja, kesho kutwa mmoja, mara kuku wanakuwa kama mateja vile mpaka wanaisha wote. Kumbe kuna mtu kapiga kijicho, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia watudkhilu jamala watudkhilu rajul alqabra, na kijicho kinaweza kumpeleka mtu kaburini, yani maana yake mtu anaweza akafa kwa sababu ya kupigwa kijicho. Kwa hiyo hadithi zote hizi mbili zinaonyesha wazi kwamba kijicho ni katika miongoni mwa aina za uchawi ambazo zipo.
Sasa kwa maelezo haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mimi niingie moja kwa moja kuwaelezea tiba za kisheria zilizoelekezwa na sheria. Sasa namna gani mtu ataweza kujitibu kisheria? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama inasema, ma anzala Allahu da'an illa anzala lahu shifaan. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala hakuleta ugonjwa wowote isipokuwa ugonjwa huo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta na dawa yake. Ugonjwa wote unaojua wewe, hata hizo sihiri, huo uchawi, zimekuja katika aina tofauti tofauti. Kila aina ya uchawi kuna dawa yake. Niliwaelezea wiki iliyopita, Mwenyezi Mungu alizungumzia as-sihru tafriq katika Qur'an alipokuwa anaelezea habari ya Harut wa Marut kwamba walikuja kuwafundisha watu hiyo at-tafriq, as-sihru tafriq, uchawi wa kugombanisha watu, na wenyewe pia una tiba yake. Na uchawi sio kila uchawi utakuwa na aina moja ya tiba, inategemea ni aina gani ya uchawi mtu aliyerogwa, kwa sababu kuna uchawi mwingine mtu anaweza akarogwa ukaumufukiwa mahala, ili aponye lazima muende mkaufukue ule uchawi ulipokuwa umerogwa, ulipokuwa umefukiwa. Kwa hiyo maana yake unaweza ukajikuta unahangaika, kumbe mpaka uende ukaufukue ndio mtu anapona. Kwa hiyo hizo ni katika miongoni mwa aina za uchawi, lakini Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakushusha ugonjwa wowote isipokuwa ndani yake kuna tiba. Lakini hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema likulli da'in dawaun, kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo kila anachoumwa mwanadamu kuna tiba yake, isipokuwa inawezekana mtu akawa hajui tu, lakini kila aina ya ugonjwa alioleta Allah subhanahu wa ta'ala kuna tiba yake. Na ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Isra aya 82 anasema wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tumeiteremsha hii Qur'ani ni ponyo, ma huwa shifaa'un, Qur'ani nayo pia ni ponyo, wa rahmatun lilmu'minin, pia ni rahma, ni mwongozo kwa wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii nayo pia Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba Qur'ani ni shifaun, tena imekuja ni shifaun, yani maana yake Qur'ani ni ponyo kwenye kila aina ya maradhi. Imekuja kwa nakra, imekuja kwa maarifa, na tadullu ala shay'in ghairi muayyan, maana yake ugonjwa wowote unaweza ukaponyeshwa kwa Qur'ani. Ndio maana Allah akasema ma huwa shifaun, kwa hiyo ugonjwa wote unaweza ukaponywa na Qur'ani. Kwa hiyo hadithi hizi na aya hii ya Qur'ani inatuonyesha kwamba kweli zipo dawa za kisheria, kwamba mtu anaweza akatumia na akapona maradhi yake. Hilo ni jambo la msingi sana, nimetaka niliweke sawa ili watu tuweze kuelewa. Sasa nilizungumzia kwamba uchawi asili yake ulianzia Babeli. Babeli nikawaambia kwamba ni Iraq, na Iraq ni sehemu ya Waarabu najua. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in Babylon. Anazungumzia mtu tajiri kutoka sehemu anapoita Babylon. Kuna watu wana historia nyingi sana hiyo katika ile eneo la Babeli, eneo la Iraq, ile inaitwa Iraq zamani Babeli. Ndio alitoka huyo mtu mmoja, kimetungwa kitabu kinaitwa The Richest Man in Babylon. Iko kitabu ni maarufu sana kwa wanaopenda kusoma vitabu, na ndipo alipotoka huyo mtu ambaye historia yake imeandikwa kwenye hicho kitabu. Kuna ajabu ajabu umetokea huko na asili ya uchawi umetokea huko. Sasa kule uchawi unaotumika ni uchawi wa hurufu hizi za alhijaia, hurufu alabjad hizi, yani alifu, be. Unaweza ukajiuliza hizi herufi zinawezaje kuunda watu wakatengenezea uchawi, lakini kule watu wanatengenezea uchawi kwa elimu inayotokana na mashaitani. Watu wanaweza wakafanya hivyo vitu, lakini asili yake kila kitu kimetoka kule. Sasa je, mtu anawezaje kujigundua kwamba mimi nimerogwa? Nikawaeleza wiki iliyopita kwamba ipo dua ambayo mtu anaweza akasoma kwa ajili ya kuweza kumjua yule mtu aliyemfanyia hasad, kwamba kafanyiwa hasad ya aina gani na tiba yake ni nini.
Sio, mnanielewa? Na amefanya vipi mtu akawa, nikawafundisha ile dua na nikaiandika leo, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitawapa kwa yule ambaye anataka kwenda kufanya, basi atakwenda kufanya. Nimewaelekeza wiki iliyopita unafanyaje ile dua ili ukilala Mwenyezi Mungu anakuletea picha kamili kwamba mtu kafanya hivi na tiba yake ni hivi. Yani kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea ukiwa upo katika usingizi. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi zake ametaja baadhi ya dawa, na katika miongoni mwa dawa hizo Mtume ameitaja asali, na Qur'ani vile vile imezungumza kitu kinaitwa asali. Asali inatibu vipi uchawi, tutakuja kuona. Lakini pia Mtume katika hadithi zake amezungumzia mau Zamzam, amezungumzia maji ya Zamzam, na imekuja katika hadithi sahihi kabisa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na sahahahu al-Imam al-Albani. Maana hadithi ile sahihi, kuna baadhi ya watu mpaka useme sahahahu al-Imam al-Albani, kwamba ameisahihisha Imam al-Albani kwamba hadithi hiyo inaelekeza kwamba maji ya Zamzam yanaweza kutibu sihiri, yanaweza kutibu uchawi. Mtume anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam Mtume anasema yanaponya, yani yanaponya kile ambacho mtu alikinuia kwa kunywa yale maji. Ndio tafsiri nyepesi. Mtume anasema ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanaponya kwa kile mtu alichokinuia wakati wa kunywa yale maji. Kwa hiyo ukinywa maji ya Zamzam ukanuia kwamba una ugonjwa wa aina fulani, ukataka kupona kupitia yale maji ya Zamzam, ukanuia kwenye yale maji kwamba yale ni shifaun, Mtume anasema yanakuwa ni ponyo maji ya Zamzam, kwa maelekezo ya hadithi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa uzungumzii Qur'ani peke yake, kumbe mpaka maji ya Zamzam pia ni ponyo. Maji ya Zamzam pia ni ponyo. Hiyo ni hadithi ya Mtume ameelezea maji ya Zamzam. Lakini pia Mtume akaja akaelezea kuna kitu kinaitwa habat sauda. Habat sauda ni maarufu sana, watu wanaijua, lakini Mtume kaizungumzia habat sauda kuwa na yenyewe ni ponyo ya mtu aliyefanyiwa sihiri, aliyefanyiwa uchawi. Na imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, an Aisha radhiallahu anha, imepokewa hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiallahu Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Mtume anasema inna hadhihi alhabata sauda, hakika ya hii habba sauda shifau min kulli da'in illa min as-sami. Mtume anasema hakika hii habba sauda ni ponyo, ni dawa ya kila aina ya ugonjwa, illa min samin, isipokuwa sumu. Na hapa ulama wakafasiri wakasema illa min samin, maana yake ni kwamba isipokuwa umauti. Yani habba sauda haiwezi kuponya isipokuwa kifo peke yake ndio haiwezi kupona, kwa mujibu wa wanawachuoni wa elimu ya hadithi walivyoifasiri hadithi hii. Mtume aliposema kwamba inna hadhihi alhabata sauda shifau min kulli da'in illa min as-sami, sio sami kwa maana ya sumu, sami kwa maana ya umauti. Kwa hiyo habba sauda ni kulli da'in, kila ina ugonjwa. Na hii kullu iliyokuja hapo, ulama wa hadithi wanasema ni kullu kullia sio kullu juzia, kullu kullia, kwamba habba sauda inaponya kila aina ya ugonjwa isipokuwa umauti peke yake. Kwa hiyo hiki kitu kingine Mtume amekitaja ambacho cha muhimu sana. Sasa habba sauda inaponya vipi? Tutakuja kuona mbele. Lakini kuna kitu kingine Mtume amekizungumzia na hadithi zake. Kuna asanna wasanut, asanna wasanut. Inawezekana vitu hivi vikawa ni vigeni kidogo, lakini ukienda katika maduka ya dawa ya Kiarabu ukiuliza nataka sana, waweza sana, lakini asanna wasanut ni dawa ambazo zinauzwa katika maduka ya Kiarabu, na Mtume amesema hii dawa inatibu sihiri, inatibu uchawi, kwa maelekezo ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hadithi ni ndefu, lakini Mtume anasema alaikum bisanna. Mtume anasema juu yenu nyinyi kushikamana Yani kama mtu ana sihiri amefanyiwa hasad, basi alaikum bisanna, tumieni hiyo sanna, wasanut, na hiyo sanut, fa inna fihima shifaa'un min kulli da'in. Mtume anasema katika hizo dawa mbili ndani yake kuna dawa ya kila aina ya ugonjwa, illa sama, isipokuwa sumu. Karudia tena Mtume katika hadithi hii, illa sama, isipokuwa sumu. Na ulama wakafasiri hapa katika hadithi hii kwamba illa sama vile vile ai almaut. Kwa hiyo asanna wasanut na yenyewe vile vile ni tiba kwa maelekezo ya hadithi ya Mtume, na hadithi hii ni sahihi, ameipokea al-Imamu Ibn Majah. Kwa hiyo kwa wale wanaopenda kufuatilia hadithi, ukienda katika musnad ya Imamu Ibn Majah utakuta hadithi hii kuwa ni sahihi. Kwa hiyo kuna asanna wasanut. Lakini katika kitu kingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kufanya hijama. Hijama ni katika miongoni mwa tiba, ni katika miongoni mwa ilaji sihri, ni katika miongoni mwa njia za mtu kujitibu uchawi, kufanya hijama. Kwa mfano, mtu karogwa sehemu ya mkono. Kuna baadhi ya maeneo ukienda huku maeneo ya Msanga Msanga huko kwetu, kuna uchawi unaitwa uchawi wa mbigili, uchawi wa mbale. Inakuwa ni mfano wa punje kama vile unavyoona pilipili manga, inaweza ikaja kuingia katika mkono hapa, na utokaji wake na wenyewe wanatoa, mtu anatoa kwa mkono, anakuchanja hapa inatoka, anatoa kwa mkono hivi. Sasa madhara yake yanapelekea mpaka mkono, wakati mwingine mtu anashindwa mkono na kuwa kilema hivi. Kwa hiyo moja ya tiba ni kufanya hijama katika ile sehemu ambayo kumeathirika na asihri. Kama ikiwa ni tumboni, basi yatakiwa pafanyiwe hijama kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo hijama na yenyewe vile vile ni tiba katika miongoni mwa tiba za asihri, za uchawi. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawajui, tende. Tende vile vile ni tiba katika miongoni mwa tiba za sihiri, uchawi. Je, tende ya aina gani? Mtume katika hadithi yake anasema, man tasabbaha kulla yawmin sab'a tamarat ajwa lam yadhurruhu fi dhalika alyawm summun wala sihru, yule ambaye atakayepambazukiwa kisha akala punje saba za tende aina ya ajwa, basi mtu huyo hatodhuriwa yeye na maradhi ya sihiri, na vile vile mtu huyo hatoweza kupata madhara ya sumu. Na ulama walipokuwa wanaifasiri hadithi hii wakasema ajwa inaweza kumkinga mtu, kwa maana kama kuna sihiri katika mwili anayo inaweza kuondoka kwa sababu ya tende ya ajwa, na vile vile sumu mwilini inaweza kuondoka kwa tende ya ajwa. Lakini pia mtu akila ajwa asubuhi, kama kuna mtu anamfanyia sihiri, ile sihiri inakuwa haiwezi kuingia kwa sababu ya yeye amedumu kula tende ya ajwa. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ajwa kwa upande mwingine ni tiba ya mtu kujitibia sihiri yake aliyokuwa katika mwili, lakini pia ni tiba ya mtu kujitibia kama kuna sumu. Na asili ya uchawi ilivyo, wakati fulani uchawi unaweza ukaacha sumu katika mwili. Yaani uchawi unaweza ukawa umetoka, lakini unaacha sumu katika mwili wa mwanadamu. Yaani uchawi ni kitu kibaya sana. Unaweza ukamtibia mtu ule uchawi ukatoka, lakini ukaacha sumu, ukaacha madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tende ya ajwa inaweza kuondosha hiyo sumu iliyoachwa na sihiri katika mwili wa mwanadamu. Na rejeeni kwa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ameelezea kwenye kitabu chake cha Al-Ilaj birruqya min al-kitabi was-sunna. Al-Ilaj birruqya min al-kitabi was-sunna. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ameelezea habari hizi kwamba mtu anaweza kujitibu na vitu hivi, na wanawachuoni wengine Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye At-Tibb an-Nabawi, yeye pia amekwenda viral, ameelezea vitu vingi zaidi ya hivi na vinginevyo ambavyo amevielezea kwenye kitabu chake. Kwa hiyo imekuja katika sheria kwamba mtu anaweza akatumia vitu hivyo na akapona katika yale maradhi yake aliyokuwa nayo. Sasa basi, ruqya kisheria inafahamika kwamba mtu anaweza akafanya ruqya kisheria na akasoma zile sura za ruqya zinazofahamika. Nafikiri watu wengi wanazifahamu na nilizitaja katika wiki iliyopita, Suratul Nas, Al-Falaq, vile vile Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas Na aya zilizokuwa katika Suratul Baqara, zile sura za ruqya zile, mtu anaweza akasoma zile, lakini katika wanajifanya wanasoma ruqya, lakini asilimia 99 wengi hawajui ruqya. Kujua ayati zile za ruqya jambo moja, na kuijua ile ruqya yenyewe sharia ni jambo lingine. Sasa kuna watu wengi sana wanajifanya wanajua ruqya, lakini hawajui hasa ile ruqya yenyewe masharti yake yapoje. Ndio maana unakuta mtu anasoma, yule shetani akipanda anamcheka, shetani akipanda anaanza kupigana naye na yule msomaji. Kwa hiyo mwisho wa siku shekhe ananyanyuka anaanza kukinga ngumi sasa na yule shetani aliyekuwa amepanda. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vitu mtu anakuwa havijui. Hizi dua mabwana, sio kuchukua vitabu na kusoma tu, kama nilivyowahi kuambia. Dua sio kuchukua vitabu na kusoma. Dua ukae chini uelekezwe kwamba dua hii unasoma hivi, dua hii unasoma hivi, dua hii ikitokea hivi unatakiwa ufanye hivi, ikitokea hivi ufanye hivi, ikitokea hivi ufanye hivi. Sio kuchukua kitabu tu, kitabu cha ruqya unachukua na unasoma ruqya. Kaa uelekezwe kwamba ruqya unasoma hivi na hivi na hivi na hivi, ikitokea hivi utakuwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni somo maalum, ni fani maalum ambayo mtu ukae chini uelekezwe. Sasa ziko dawa kwa wale ambao mnaosoma soma ruqya, zipo dawa ambazo unaweza ukazitumia ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu. Manake niseme maduka ya dawa za Kiarabu, ukisema maduka ya dawa za kienyeji mwingine atakwambia sasa hiyo shiriki hiyo, kwa sababu duka ya dawa za kienyeji ile si miti. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha. Kuna mtu mwingine msimamo wake anafanya mpaka yani tiba anaona ni shiriki. Hawa wamechupa mipaka hawa, yani maana yake ni ile tashaddud imekuwa kubwa katika mambo mpaka imefika hatua mtu hata ukimpa dawa anaona shiriki. Dawa sio shiriki bwana. Ulama wameelekeza haya mambo kisheria kabisa. Sasa kwa mfano mtu amehusudiwa, ana huyo ifrit, ana shetani kichwani kwake, ndio umesoma hizo sura we, yule shetani kuondoka hataki, unafanyaje? Rejeeni kwenye kitabu cha mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi at-Tibb an-Nabawi, na kutajieni baadhi ya dawa au baadhi ya vitu ambavyo ni dawa zimeelekezwa kisheria, unaweza ukazitumia wakati unasoma ruqya, lakini wakati huo huo natakiwa yule mgonjwa naye kuna dawa aweze kuzitumia ili kuweza kumtoa yule shetani aliyekuwa katika mwili. Asili ni kwamba ukisoma yule shetani anaweza akatoka kama pale, kisha baadaye ukimaliza yule shetani anakuja kumvaa yule mgonjwa, ugonjwa wake unaendelea kama kawaida. Kesho ukisoma anatoka yule, baadaye anarudi tena hivyo hivyo. Sasa itakuwa wewe wiki nzima unasoma ruqya tu, yule anakwenda na mgonjwa nafuu. Je, hakuna dawa? Zipo. Sasa hii inakwenda kwa yule ambaye ana shetani, kwa yule ambaye pengine ana sihiri katika mwili wake, sihiri kabisa, sihiri karogwa. Hizi ulama wameelekeza. Na ukienda kama maduka ya dawa ya Kiarabu ya Kisuna, hata maduka ya dawa ya asili, nenda katafute kitu. Kuna dawa inaitwa pakanga. Hii imetajwa katika lugha ya Kiarabu, lakini naizungumza katika lugha ya Kiswahili ambayo wewe ukienda ukiulizia utaipata kwa wale waliokusudiwa. Unaposoma ruqya na hizi dawa uzitumie, zitasaidia kuondosha ile sihiri iliyokuwa katika mwili na yule shetani anaondoka. Pakanga, hiyo dawa inaitwa hivyo. Kuna dawa inaitwa pachori, uliza hivyo pachori inaitwa. Kuna dawa inaitwa nanaa au nanaa kwa lugha nyingine, ukienda watakupa. Kuna haba sauda, haba sauda tumeitaja katika hadithi ya Mtume. Lakini kuna kafur mayit, ichukue na yenyewe hiyo inakuwa ni ya tano. Kuna binzari nyembamba tunayopikia katika biriani, binzari nyembamba, kile chakula lakini pia ni dawa, ichukue ile binzari nyembamba. Kuna giligilani tunapikia kwenye biriani, ichukue na yenyewe pia ile nayo ni dawa, ichukue ile, inakuwa dawa ya saba hiyo. Ukishazichukua hizi, zisagesage hizi zile unga hizi, unazichukua unazisagasaga, zinakuwa unga. Zikishakuwa unga hizi, mgonjwa aliyefanyiwa sihiri au mwenye sheitani yoyote katika mwili wake atatumia hizi wakati unamfanyia ruqya, na wakati huo huo atakuwa anatumia hizi dawa kwa ajili ya kujifusha yule mgonjwa, anajifusha mgonjwa. Elimu ya tiba ni pana sana. Yuko mwana wa chuoni mmoja anaitwa Ibn Sina, Avicenna. Waliosoma elimu ya medicine watakuwa wanamfahamu Avicenna. Ibn Sina ni mwana wa chuoni wa Kiislamu, lakini ni bingwa katika elimu ya tiba, na ameandika vitabu vingi vya elimu ya tiba, na ametaja miti mingi ambapo dawa nyingi mnazoziona hizi, hata paracetamol nini, zote asili yake mgunduzi wake alikuwa ni Avicenna, Ibn Sina. Kwa hiyo hata hii miti mnayoiona hii ni dawa, isipokuwa watu wengi hawajui kwamba huu ni mti wa ugonjwa fulani, mti huu dawa yake ugonjwa, yani ugonjwa huu, mti huu ni tiba ya ugonjwa fulani, mti huu ni tiba. Watu wengi hawajui, lakini asli ni kwamba dawa zote hizi duniani zinatengenezwa na miti. Kwa hiyo mwanawachuoni Ibn Sina ni bingwa katika elimu ya tiba. Hii miti ameiandika vitabu vingi sana, akielezea kwamba mti huu unatibu kitu fulani, mti huu unatibu uchawi, ameelezea. Kwa hiyo unachukua hii miti unaisaga, mgonjwa anakuwa anajifusha. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo wakati unasoma ruqya, wakati huo anajifusha yule mgonjwa. Lakini wakati huo huo, wakati anaendelea kujifusha, kuna kitu kingine inatakiwa apate. Kuna mafuta ya kitunguu saumu. Ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu, kitunguu saumu hiki mafuta yake. Lakini pia unaweza ukapata mafuta ya zaituni, watini wa zaituni, Mwenyezi Mungu ametaja na Qur'ani, Yale mafuta yake vile vile unayachukua unayachanganya na hayo mafuta ya kitunguu saumu. Kisha unakwenda kuchukua miski ya unga. Ukienda maduka ya dawa za Kiarabu, miski ya unga nyeupe unachukua ile, unachanganya kwenye yale mafuta ya mzaituni ambayo yamechanganywa na mafuta ya kitunguu saumu, unachanganya ndani yake. Yule mgonjwa wakati anaendelea kujifusha, aliyefanywa hasad, aliyerogwa, ima ana sheitani au ana sihiri katika mwili wake, atakuwa anaendelea kujipaka. Na mimi niko tayari kufanya argument ya mtu kama ana hoja au ana mjadala, manake siku hizi zimekuwa rududu zimekuwa nyingi. Mtu anapiga radi anakuambia hiyo shiriki bwana, hiyo shiriki. Mimi niko tayari kufanya munakasha na mtu yoyote ambaye anazungumzia tiba ya kisheria kwamba mti fulani, mti fulani, mafuta fulani asitumie. Ikiwa Mtume kataja maji ya Zamzam, kataja tende, haba sauda, kataja sijui kitu gani kitu gani, inawezekana wewe elimu huna tu. Sasa njoo kae chini watu wakuelekeze, sio uanze kuwaradi watu kwamba ile shiriki ile shiriki. Sasa watu wakajitibu na nini? Na Mtume anasema likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa yake. Sasa unataka watu wakajitibu na nini? Kwa hiyo hivi ninavyovielezea hapa ni vitu ambavyo nimetoa katika vitabu, sikukurupuka, pengine nimekaa hapa nikakaa pengine from nowhere, ni vitu ambavyo nakupenda ushahidi wa vitabu. Na hata ndio maana siku ya kwanza nikawaambia hata kuandika kombe ni kitu ambacho jaiz, japokuwa wako wanawachuoni ambao ni mutashadidina wenyewe, ni washadidifu wa mambo wanakataa, lakini ni jambo ambalo masahaba walifanya. Masahaba ni wanafunzi wa Mtume, walifanya kuandika kombe. Sasa kinaandikwa nini kwenye kombe, hilo ndio jambo lile. Lakini kuandika kombe kwamba aya za Qur'ani zinaandikwa kwenye kombe, jambo ambalo jaiz, lafaa, hakuna shaka katika hilo. Ukaandika Qur'ani ukawa unakunywa Qur'ani, ukaoga Qur'ani. Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba ma huwa shifaun, Qur'ani ni ponyo. Je, unajiponya vipi kupitia Qur'ani? Kwa kunywa, kwa kuoga, kwa kuisoma. Qur'ani inaitumia katika mpango huo. Kwa hiyo hii nayo mgonjwa huyu aliyefanyiwa sihiri atatumia kwa kupaka. Lakini vile vile mgonjwa huyu atatafuta kitu kingine cha muhimu sana kwa ajili ya kunywa. Kwa ajili ya kunywa atatafuta, kuna majani yanaitwa majani ya sanamaki, na imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuelezea haya majani ya sanamaki. Hadithi ya Mtume imekuja sahihi kabisa kuelezea haya majani ya sanamaki. Haya majani ni majani yanapatikana katika bara la Arabu, lakini huku nako pia ukienda katika maduka ya dawa za kisuna, tuite lugha hiyo, pengine watu wengine watakuwa wale washadidifu wanaweza tuite maduka ya dawa za kisuna, manake ukiita duka la dawa za asili au ya Kiarabu, duka la dawa za kisuna, yani kuna lugha fulani hivi inatafutwa ya kimarketing marketing hivi. Duka la dawa za kisuna, duka la dawa za asili, duka la dawa za Kiarabu, za kisuna, almuhimu ni duka la dawa. Nenda Kariakoo katafute majani ya sanamaki. Yale majani utayachukua, yale majani utayaponda ponda yapatikane kama vijiko 7 hivi, viwe kama vijiko 7, na kama imepondwa pondwa ipo katika unga, ala masala.
Lakini utachemsha, utachukua vile vijiko yale majani, unaweza ukaenda Kariakoo ukakuta ipo katika unga unga, imekausha imekuwa katika unga. Utachukua vijiko 7 utatia katika sufuria ya maji, na maji kiasi kama cha lita 1.25, maji kiasi cha lita 1.25 utatia ile dawa. Itatakiwa ichemke sana ile dawa, itatakiwa ichemke sana ile dawa kiasi ambacho mpaka yale maji yabakie nusu lita. Uliyaweka akiwa lita 1.25, yale maji yachemke mpaka yabakie nusu lita, kisha utatoa ile dawa katika jiko. Nazungumzia hapa mgonjwa huyu wa kwanza ambaye ana dawa ya kujifusha. Unasoma ruqya, lakini dawa ya kujifusha, dawa ya kupaka, dawa ya tatu inakuwa ni dawa ya kunywa. Hii nakwambieni, kama mtu amehusudiwa ana hiyo sihiri, ana huyo shetani, hakuna shetani yoyote asiyeweza kutoka katika mwili wa mwanadamu na arudi tena. Na hakuna sihiri yoyote kama Allah amekadiria itoke ikashindwa kutoka, labda Allah awe hataki, sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamwezi mkataka jambo mpaka Allah atake jambo hilo. Kwa hiyo kama labda Allah hakutaka sawa, lakini kama ikiwa kweli ni hasad umefanyiwa sihiri na hizi dawa ukazitumia na Allah akawa ametaka, hakuna sihiri ambayo isoweza kutoka. Hata kama mtu ana shetani katika mwili wake anaondoka. Kwa hiyo atayachemsha sana, kisha atayatoa, yatapoa yale maji. Atachukua asali robo lita, asali robo lita atachanganya ndani yake. Ndio maana Mtume akasema asali ni katika miongoni mwa tiba za mtu kujiponya kitu kinachoitwa sihiri, uchawi, atachanganya ndani yake. Akishamaliza atasoma ruqya, zile aya za ruqya atasoma kwenye ile dawa, atakuwa anapulizia kwenye ile dawa. Kama ipo kwenye chombo atasoma aya za ruqya, Ayatul Kursi, atasoma Suratul Nas, Suratul Falaq, Ikhlas na zile alqawaqil zote zinaitwa alqawaqil, yani qul uhiya, Suratul Jinn ile utasoma ndani yake, qul ya ayyuhal kafirun utasoma, yani zile sura ambazo zimeanza na qul qul zinaitwa alqawaqil, zile utasomea kwenye ile dawa ambayo ina hayo majani ya sanamaki pamoja na asali robo ndani yake utasomea. Ukishasomea yule mgonjwa atakuwa anakula ile dawa asubuhi, mchana na jioni. Asili ya dawa hii huwa mgonjwa akila kama ana sihiri mwilini, ile sihiri ina kawaida ya kutoka. Yani inatoka katika mtindo gani? Ima atakuwa anaharisha, ima atakuwa anatapika, mawili kati ya haya. Ile sihiri mwilini itakuwa inatoka katika staili hiyo. Kuna dawa ya kunywa, dawa ya kujipaka na dawa ya kujifusha. Hii ya kunywa itakuwa inatoa ile sihiri kwa mtindo wa kuharisha au atakuwa anatapika. Sasa inaweza ikampelekea wakati mwingine mtu akaharisha sana au akatapika sana. Hii sanamaki huwa ina asili hiyo. Ikiwa mtu atakuwa ametapika sana au anaharisha sana, basi ili kuzuia kule kuharisha, unachukua maji ya baridi, hata glasi moja tu maji ya baridi. Mfano mtu aliyekula ile inaitwa habat nuki inaitwa ile, mtu akila anaharisha kwelikweli. Sasa ili afunge kuharisha, tiba yake ni maji ya baridi. Na hii sanamaki dawa ninayowaambieni, ikiwa mgonjwa itampelekea sana kwenye hali hiyo, basi atakiwa achukue glasi ya maji ya baridi, atakiwa anywe, itakata ile. Na kesho hivyo hivyo anaendelea tena, atakuwa anatumia hii dawa. Wakati ule anatumia dawa ya kujifusha, ya kupaka, na hii anakunywa, na kisomo cha ruqya kinakuwa kinaendelea. Ni jambo istimraria, ni jambo linakuwa linaendelea kwa muda wa siku 7. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo hasadi inaondoka katika mwili wa huyo mtu, inaondoka katika mwili wa huyo mtu. Sasa hizi ni baadhi ya tiba zilizoelezewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Narejea, rejeeni kitabu cha Minnatur Rahmani fi ba'dhi asrari al-Quran. Narejea, rejeeni kitabu cha Kashful Astar cha Muhammad ibn Abdul Wahid Bali. Rejeeni kitabu cha At-Tibb an-Nabawi cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Rejeeni kitabu cha Ilaj as-Sihri min al-Kitabi was-Sunna cha Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Rejeeni hivyo vitabu. Kwa wale ambao wanaopenda kurejea vitabu, rejeeni vitabu hivyo, mtakuta sunna tiba hizi zimezungumziwa kisheria.
Sasa nije kwenye swala lingine la msingi sana. Unawezaje kujikinga na hasad? Kujikinga na hasad, mtu anapoamka alfajiri tu, kuna dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifundisha, ambayo hiyo ukiamka tu alfajiri isome dua hiyo. Siku hiyo hakuna mtu yoyote ataweza kukufanyia wewe hasadi ya aina yote, hakuna. Na dua yenyewe Mtume anasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Dua hii irejee mara tatu au mara saba au kwa kadri utakavyoweza, lakini isiwe chini ya mara tatu. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Dua hii irejee kila siku baada ya swala alfajiri au kabla ya swala, basi siku hiyo utashinda, hakuna mtu yoyote anayeweza kukufanyia hasad, kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ipo dua nyingine ambayo Mtume alikuja kufanyiwa ruqya na Jibril alayhi salam, ambayo hii dua Jibril alimfundisha Mtume. Mtume salirogwa, tulizungumza na yule aliyekuwa akiitwa Labid ibn al-A'sam Yahudiyu, alimroga Mtume. Mtume aliporogwa, mtabibu wake alikuwa ni Jibril alayhi salam, na ule uchawi aliorogwa Mtume ulikuwa ni asiru junun, ni uchawi wa kwenda wazimu. Mtume akawa kama pia na mawenge mawenge hivi, ugonjwa wa kusahau na nini, ikawa haeleweki Mtume. Sasa hii ndiyo dua ambayo Jibril alayhi salam alikuja akamfanyia ruqya Mtume Muhammad, ikiwemo na hizo alqawaqil na baadhi ya sura nyingine ambazo zipo katika zile ayati, aya za ruqya. Ni bismillahi arqiqa min kulli shay'in yudhika. Dua hii watu wengi wanaijua, lakini hii ni moja ya dua ambayo ina khawas na kuna asrari nyingi sana zimejificha katika dua hii. Bismillahi arqiqa min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika. Bismillahi arqiqa. Hii ni dua ambayo Jibril alayhi salam, manake ukisema Jibril manake ni ruhul amin, manake imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu kama amekusudiwa, amefanyiwa jambo lolote la sihiri, dua hii ukiitumia imma ukawa umeiandika ukanywa, imma ukawa unaisoma dua hii, inaweza kukupelekea hiyo sihiri. So inaweza, yani inakutibu sihiri uliyokuwa nayo katika mwili. Kwa hiyo hizi ni dua ambazo zimefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ipo dua nyingine ya kujiponya ambayo Mtume kaifundisha, imekuja kisheria: Allahumma rabban nas idhhab alba'sa ishfihi anta wa anta shafi la shafaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Dua hii maarufu sana, ni dua ambayo imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mtu akidumu katika kuisoma dua hii, basi mtu huyu anaweza kuondokana na ile sihiri au hasad aliyokuwa amefanyiwa katika mwili wake. Sasa tumeelezea aina za uchawi ziko nyingi sana. Tumeelezea asihru tafriq, tumeelezea asihru nazif, tumeelezea asihru junun, tumeelezea asihru at-ta'wima, tumeelezea asihru at-ta'til, tumeelezea asihru dhabt, uchawi wa nguvu za kiume. Sasa hizi zote aina za uchawi ziko nyingi, kila aina uchawi inaondoka ondoka vipi? Yani hii atafriq kuna namna ya kuiondoa, mahaba kuna namna ya kuiondoa, anazif kuna namna ya kuondoa, at-ta'til kuna namna ya kuondoa. Hizi nazo dawa zake vipi? Ni vitu ambavyo insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo, kwa sababu muda hautoshi, tutakuja kuelezea uchawi mmoja baada ya mwingine, vile vile namna gani ya kuweza kuondosha. Kwa sababu na dakika kama tatu, wacha nimalizie dalili zilizoainishwa na wanawachuoni kwamba hizo mtu akiwa nazo ni ishara au ni vitu vinaweza kumwashiria kwamba huyu amehusudiwa. Moja, mwili kuuma. Wanawachuoni wametaja ni ishara kuonyesha kwamba mtu huyu huenda ikawa amehusudiwa. Mwili unakuuma, unakunywa Panadol nini kwa hospitalini, lakini mwili unauma tu. Moja ya ishara kwamba mtu kafanyiwa sihiri.
Lakini moyo kwenda mbio, anakuwa moyo unaenda mbio muda wote, moyo uko, ni ishara kwamba mtu kafanyiwa hasad, ana hasad mtu kafanyiwa. Wacha mtu mwingine ana pressure, mwingine ana ugonjwa wa moyo, lakini kuna mtu ana pressure na ugonjwa wa moyo, lakini moyo unamwenda mbio tu muda wote. Huyo ni ishara kwamba ulama wamesema jicho kucheza. Mtu wakati mwingine jicho linacheza chaka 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 chaka. Ulama wanasema ni ishara kwamba mtu huyo kafanyiwa hasad. Tena wakasema ukiona jicho la cheza sana ni ishara kwamba umefanyiwa aini kijicho. Ulama wengine wakasema ni ishara kwamba kuna hasad umefanyiwa, jicho la cheza. Na kuna watu wana kawaida jicho wanacheza sana, ndoto lipo hivi jicho, ni ishara mojawapo. Ulama wanasema wakati mwingine mtu anaumwa miguu, mikono, kichwa kuuma sana, miguu inauma sana, ni ishara kwamba mtu kafanya, kaenda hospitalini, ugonjwa hamna, dawa zote anatumia, ni ishara. Ulama wanasema uchawi pia unaweza ukampelekea mtu kuumwa kwa kichwa sana, wakati mwingine miguu kuuma sana, na wakati mwingine mikono kuuma sana, kupiga miayo sana, mtu kila kikaji kwa kupiga miayo. Hii ni ishara ya kwamba mtu huyu amefanyiwa aini, amefanyiwa kijicho, amefanyiwa hasad. Lakini pia kulala sana, mtu analala tu muda wote. Hata watoto wakati mwingine waliofanyiwa aini huwa wana darasani analala, watoto wangu analala sana bwana. Kuna aini, kuna kijicho mtu akifanyiwa, wakati mwingine inampelekea mtu akalala sana, usingizi ule wakati mwingine unakuwa sio wa kawaida. Lakini pia hela kupotea, mtu anakuwa na pesa hapa leo nampa milioni, njoo kesho, mimi sijui nimetumia tumia vipi na nini. Kule ukienda Uzaramoni wanaita mwayu, mkono wake una mwayu, yani maana yake mpe hela sasa hivi, kesho njoo muulize iko wapi, ana alichotumia maelezo ana. Sasa wakati mwingine mtu anakuwa amefanyiwa hasad, yani pesa au kitu kinakuwa hakikai katika mkono wake, kinakuwa kinapita mfano wa maji yanayopita katika mto. Ulama wanasema hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba mtu amefanyiwa hasad. Lakini jambo la mwisho ni kugombana, uelewani na mtu, yani wewe huyu rafiki yako unagombana naye, bosi, mke wako, nani, kila mtu wewe unagombana naye, lakini ukikaa umegombana, sijui sababu gani umegombana naye, lakini umegombana, ongee na watu, majirani ongee nao, marafiki zako unagombana nao. Wakati mwingine ulama wanasema ni hasad mtu anaweza akawa amefanyiwa, kukosa mvuto wa kibiashara. Niwahi kuambia hii at-ta'til, unauza hapa nyanya zako nzuri fungu 200, mwenzako anauza masalo nyanya mbovu fungu 500. Nzuri wanunua anakwenda huko kwenye masalo nyanya mbovu na fungu 500 anakwenda kununua kule. Ni ishara kwamba mtu pia wakati mwingine amefanyiwa hasad. Kwa hiyo inshallah nikome hapa, somo hili ni refu, na Allah subhanahu wa ta'ala akijalia wiki ijayo tutakuja kuendelea kuelezea uchawi mmoja baada ya mwingine na namna gani Bwana Mtume Muhammad amefundisha kuondoa huo uchawi ambao mtu unaokuwa umemkabili. Inshallah nikome hapa.
Hii ni Mtoro TV.